Ya, ni huzuni ya mashabiki wa Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi ambao wametoa sare na KMC watoto wa Kinondoni. Pengine wengi walitarajia huenda mchezo wa leo ukawa ni mwepesi kwao, ndio maana unaona kidogo huzuni ni kama zimetapakaa. Mashabiki wanatoka hawana ile nuru ya furaha kabisa, unaona nyuso zao kabisa ni kama zimekunja kidogo, yani ni kama unaona kabisa walitarajia makubwa, lakini hajaweza kutimia. Yani yale waliotarajia ni kama kuna kiasi fulani hivi hajatimia, ndio maana unaweza kupata kuona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club namna ambavyo wanatia huzuni kidogo. Habari mkubwa
Salama tu, habari za leo.
bwana? Salama. Haya matokeo yamekugusa vipi? Maana tunaona ni kama mmetoka mmenyongonyea.
Mimi nimetoka nimenyongonyea kwa sababu gani? Yaani kipa ametuuza. Isingekuwa hivyo hatuwezi kulaumu makochi. Kipa ndiye ameleta shida.
Wakati tunaona nafasi nyingi wamekosa Simba Sports Club mpaka hatimaye wanakuja kusawazishiwa goli la kwenda kwa sare ya mabao mawili. Huoni pengine pia washambuliaji nao pia wamekuwa kwa kikwazo?
Washambuliaji wamekuwa kikwazo kwa kutojituma haraka haraka kuweza kushambulia kwa haraka.
Lakini mwisho wa siku hawakosa nafasi.
Na kwa mwisho wa safari watapata nafasi yao.
Sasa hii adhabu ambayo umepokea kwa KMC, pengine mnasema lipi? Wewe kama shabiki unatuma salamu zipi kwa timu yako, lakini pia kwa yule ambaye amekuadhibu?
Mimi natoa salamu kwa Simba waongeze mashambulizi tunapokuwa tunafunga goli. Hawajitahidi kurudi kujipanga vizuri kuweza kushambulia kupata goli nyingine kwa haraka haraka.
Wale kutandika naye ubora wake umeonaje?
Kwa kweli mshindi mpira mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo mimi naona kwamba tujitahidi kwa hilo.
Sasa kwa hii hali mtatoboa wakati bado mnakwenda kimataifa? Hapa nyumbani tu kidogo umeanza kuchechemea, huko kimataifa mnakwenda vipi?
Ndio maana kwamba hizi timu ndogo waga zinatushambulia kwa sababu timu kubwa waga tunazifunga. Kwa hiyo tunajipanga kwa kukabiliana na timu zile kubwa, tutajipanga vizuri ili kuweza kuzishambulia na kuweza kuwa na matumaini ya kuweza kushinda kwa haraka.
Sawa, tunakushukuru. Labda pengine kwa ushauri wa mwisho kabisa kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi, timu yako wewe unawashauri nini sasa kuhakikisha kwamba michezo inayokuja wafanye vizuri zaidi kwa hapa furaha yenu?
Mimi naona waendelee kujipanga kwa sababu timu hii inayokuja kesho kutwa tujipange vizuri ili tuweze kushambulia, midfield ya mbele iweze kuongeza mashambulizi makali.
Ila wewe umesema goalkeeper ndo kwa maana hiyo wewe unapendekezaje sasa kwa upande wa golini parakae nani?
Ndio ametuangusha. Mimi baada ya kipa awe imara kwa kutokuwa anatema mpira kwa haraka haraka.
Sawa bwana, sisi tunakushukuru.
Asante sana.